Katika kijiji tumeona kijiji umeondoka nacho.
Yeah.
Bana, siri ya mafanikio ni nini? Maana kwa sasa kwa muda mrefu kumekuwa na wasanii ambao wanafanya vizuri IKWIRIRI, lakini hawajapata airtime kama ilivyo wewe, ama hawajapata kudumu muda mrefu kama ilivyo wewe. Siri ya mafanikio hasa ni nini?
Kuongeza ujuzi, ukiwa na ujuzi ndio vitu vyote vinatokea hivyo.
Bana, labda tuje mpaka hivi sasa Sele Minamba ana uongozi thabiti, pengine meneja na kila kitu bado?
Hapana. Hapana.
Labda na kuhusiana na swala zima la jana kuhusiana kwamba Crown wanataka kuungana na wewe, kuunganisha moja kwa moja kuelekea kwenye timu yao. Wewe binafsi unaionaje fursa hiyo?
Hiyo kwa upande wangu mimi naona fursa nzuri. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu hata watu waliopiga kwa siku mbili hizi.
Kuna mpango wote labda ushaanza rasmi?
Da, mimi hapo bwana, jambo lilokuwepo ni hiyo interview tu Jumatatu tukaangalia itakuwa vipi hapo Crown. Yeah.
Hapo. Jambo ambalo umesema ni Jumatatu interview, lakini hamna kingine chochote ambacho mmezungumza, pengine labda kutakuwa na sponsorship ya wewe kuchukuliwa ama kusimamiwa na wao.
Kuhusu hilo mimi sijasikia kwamba mtu akunisimamia sijui nini. Yaani huko ninapokwenda ndo naenda kuforce. Ila
Labda Barobaro ametoka kuzungumza pia kwamba amesema kwamba yuko tayari kusapoti kwa njia zote.
yeah,
Labda wewe unahisi support gani kubwa ambayo pengine Barobaro akikupatia unaamini itakuwa ni moja ya kitu ambacho kitafungua njia zako?
Kusapoti kuhusu mziki wangu kama alivyosema.
Kama ilivyo, njia gani ya support ambayo pengine ulikuwa unahitaji kutoka kwake?
Kutoka kwake. Yule si msanii mkubwa.
Ndio.
Na yule si anajua changamoto za mziki na anajua raha za mziki.
Ndio.
Kwa yule njia zote za kuhusu mziki wa Singeli, mimi na imani anazo, anajua atafanya nini ili na mimi nipige hatua.
Changamoto gani hasa ambayo umekuwa ukiipitia ya kimuziki kutokana toka ulivyoanza mpaka hivi sasa?
Kudharaulika.
Kudharaulika.
Ya, upewe ile heshima kama msanii wa nyumbani.
Upewe heshima kama msanii wa nyumbani.
Ya, sema sasa hivi ndo nimeenjoy kweli.
Umeenjoy kwamba heshima imekuja ama inaanza kuja ama pengine nini labda?
Ya. Inaanza kuja, hajafika yenyewe ile rasmi kabisa kusema heshima imefika bado.
Lakini kimuziki hilo ni jambo la kawaida kwa msanii ambaye anaanza.
Ya.
Hii kwako mimi naomba nikutie moyo, isikuvunje moyo, upambane na ukazane.
Sahi. Ya.
Labda tuje back kwenye muziki wako sasa. Labda Sele ni unaandika mwenyewe, kuna mtu anakuandikia kwa maana ya mashairi yako?
Mimi sijawahi kuandikiwa hata nyimbo moja.
Hujawahi kuandikiwa?
Hata nyimbo moja.
Na labda wewe nyimbo za wasanii wengine wa Singeli huwa unasikiliza?
Nasikiliza.
Msanii gani nipe ngoma tano kali za msimu huu ambazo naamini kwamba hii haya ni mawe?
Mbona umetaja ngoma nyingi? Mbona umetaja ngoma nyingi?
Taja za kwako unazoziona wengi. Kali, nipe ngoma kadhaa kali ambazo umeziamini katika mwaka huu.
Za Singeli. Yupo mjini CJ.
Mjini?
Mjini si upo J au wewe hujui?
J Combat.
Yeah.
Peke yake ama kuna nyingine tena kwa nyongeza?
Hao wengine wapo kitambo lakini mjini mpya J.
Pia J.
Labda na mimi.
Bwana sawa sawa.
Tumalizie, tunaweza tukasema kwamba kama nyota imewaka hivi.
Yeah.
Kwanza hapa IKWIRIRI ambapo ndo nyumbani kwako kwa sasa muziki wako unabadilika.
Ndio.
Watu wengi wa Dar wameshaanza kukuona kwa maana kwamba muziki wako unakwenda mbali zaidi. Kuna namna ambavyo umejipanga kwa kabila wasanii wakubwa wa Singeli, kwa maana kwamba kuna kina Dulla Makabila, kuna Meja Kunta, MCzo na wengine wengi. Namna gani ambavyo umejipanga kwenda kukabili watu kama hawa?
Da, mimi brother nina vyuma humo. Yani ndio hivyo kwamba mimi da. Sema mimi kwamba nipate ile njia yenyewe alafu ndo maelezo atajisemeleza huko huko mbele kwa mbele. Ya kama bwana kiumbe hatarishi, sio hatari, hatarishi.
Bana
Ya, na magoma yapo ambayo yapo marekodiwa ambayo bado natunga ambayo yameisha, yaani na magoma mengi kiufupi.
Kuna yeyote ambaye sasa hivi yupo kwenye mainstream ukimtazama unaona kwamba hakuwezi au kwamba humwezi kivyovyote vile?
Tabia hiyo mimi sitaki kuifanya. Ya kusema mtu fulani anaweza, mimi siwezi kumkadiria mtu, mashabiki ndo anajua ukweli. Sisi tukisema sijui la mtu fulani anawezi, tutakuwa kama tunajipamba, tunajiproud wenyewe anasema. Ila mashabiki ndo anasema ukweli. Lakini nikisema bwana mtu fulani aniwezi. Na yeye ana mashabiki zake anasema hakumuwezi, unasemaje? Swala gumu hilo. Kwa hiyo mimi da siwezi nikamkadiria mtu bwana, mtu fulani aniwezi. Kwa upande wangu hilo swala gumu.
Tuache unafiki, kuna chuma kinaitwa J Combat kutoka Morogoro, unakionaje?
Namuonaje? Namuona msanii anajua anafanya vizuri ndio maana kaenda mjini. Yeah. Kwa hiyo na mimi na ndoto na nifanye vizuri na mimi niende mjini. Ndoto kubwa kwao kwamba yeye anafanya vizuri. Hatakiwi abweteke, inabidi na yani afanye vizuri zaidi ya vizuri kwa sababu kuna watu wanakuja. Yeah. Mimi mwenyewe nina vichwa vyangu, mimi naona nastendiwa. Lakini mwenyewe kwenye akili yangu nasema da.
Mimi nikipiga hatua mwenyewe na ndugu zangu hapo nyuma najua huyu anajua, huyu anajua. Kwa hiyo kama msanii ukipiga hatua usibweteke, ndio mimi cha kumwambia. Hautaki ubweteke.
King of the Singeli Dulla Makabila, una mashaka na ufalme wake?
Sasa tena hapo tena hizo habari hizo tena mimi hapana. Sitaki kuongelea habari za makabila wala za nani. Yeah, wewe umeniambia kuhusu wewe mshikaji. Yaani mimi kwanza da. Ndio hivyo yani. Huyo tumwache Dulla Makabila. Si King of Singeli. Mwenyewe ushamuita King of Singeli. Haya.
Wewe unaimba naye, nataka niulize una mashaka na ufalme wake?
Hakuna cha kusema. Hamna, mimi sina mashaka na mtu yoyote. Kama nilivyokuambia kuhusu msanii mdogo kumtaja na mwingine yoyote na mwingine, sina mashaka. Mimi naishi kwa heshima blaza. Au sisi tunavyoishi sisi twende nao. Tunaitwa twende nao sisi hapa. Kiundani tunaitwa twende nao. Twende nao maana yake sisi tumejikusanya na watu ili kwa sisi. Unajua maanisha nini? Na maanisha tunaishi kwa upendo, tunapendana na tunaishi kwa malengo, kwa sababu leo sio jana. Na hakuna kujiona tembo mbele ya panya. Afu hakuna kununa hizo depo za wasichana. Kwa hiyo tukikoseana jana, leo jua ujana.
Kuna msanii wote wa Singeli unatamani ufanye naye kazi alimradi muoneshe uwezo wako?
Ni mwongozo wangu. Mimi natamani nifanye kazi na yoyote aliyokuwa juu, kwa sababu sipo juu, nikifanya kazi naye ndo tutasikilizwa wote kwa ujumla. Ndio uwezo wangu na nionyesha kidesign hiyo kwa msanii aliyokuwa juu, yoyote aliyokuwa juu. Sio Singeli, yani msanii yoyote aliyokuwa juu natamani nifanye kazi naye. Sikanizidi yeye yupo juu, mimi bado nipo underground. Msanii yoyote yani alonizidi natamani nifanye kazi naye ili nipige hatua. Yeah.
Kuna msanii wote wa Singeli unamhofia?
Hapana. Hakuna naomhofia mimi.
Bana, tupe historia fupi ya wewe kuwa Vinanda Classic na mpaka leo kuwa hapa. Maana tumeona kwamba Vinanda ni watu ambao kidogo wamesogea. Imekuwaje wewe umeshindwa kusogea nao?
Du, kusogea nao kivipi labda?
Kwa maana kwamba ulikuwa Vinanda na Vinanda tumeona wametoa baadhi ya watu ambao wamefanya vizuri na wameenda mjini.
Yeah.
Issue gani ambayo imefanya mpaka wewe
Kipindi hao watu wametoka wasanii.
Ndio.
Mimi nilikuwa Vinanda au sipo?
Upo Vinanda.
Una uhakika? Kipindi wanatoboa wasanii wa Vinanda, mimi nipo Vinanda sipo?
Stories zinasema ulikuwa Vinanda kisha umeachana nao.
Basi hapana, mimi sijaachana na mtu yote. Mimi ndugu zangu bado naishi nao. Na kutoboa hiyo bahati ya mtu.
Ndio.
Kila mtu anatoboa kwa bahati yake. Huyu atatoboa hapa, huyu atatoboa. Hata kama mtazidana miaka 3, 4, 5 mpaka 10.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu wametoboa, mtu anakuambia anaanza kuimba 2001, si wadogo wengine.
Ndio.
Katoboa 2016.
Ndio.
Huo ni mziki, wenye mziki mziki baba.
Sahihi.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Bana, mimi nashukuru kwa time yako Sele Minamba, tukutane wakati mwingine tutazungumza mengine zaidi.
Salute kakaangu.
Kwa uhakika.
Sasa unajiita king, unaimba nyimbo za watu. Alafu unamuita msanii mdogo ndo unaimba nyimbo yake, alafu unapata headline. Unataka kijiji. We king.
Labda pengine kwamba huoni kama ana appreciate mziki wako mpaka ameamua kupiga ngoma zako.
Anipigie simu aniambie bado kwa heshima nataka niimbe nyimbo zako, nitampa baraka zote. Sio unajitungisha nyimbo yangu mimi, hujaomba remix nikakubalia, unatunga nyimbo, unanipigia simu wakati tayari ushatunga. Huwa kwa nini utunge nyimbo yangu mimi ambayo tayari nina idea nao, alafu unakuja kuomba remix wakati tayari ushatunga nyimbo?